Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwati alkiram, ndugu zangu watukufu katika imani, pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu jalla shanu kwa kutupa fursa wasaa pia kuweza kuendelea na mada yetu maswahaba sambamba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha ya kiimani. Hivyo panapo taufiki ya Mwenyezi Mungu, panapo huruma ya Mwenyezi Mungu Subhana jalla shanu, katika ujumbe huu insha Allah, katika ukumbusho huu biidhnillah, tutakwenda kumzungumza sahaba huyu Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu. Huyu sahaba ndugu zangu Bilal ibn Rabah, kana Umar ibn Khattab idha dhukira Abu Bakar qala Abu Bakar sayyid wa ataqa sayyidana. Umar ibn Khattab pamoja na manzila, cheo, matukufu aliyokuwa naye, ilikuwa akisikia anatajwa tu Abu Bakar anasema Abu Bakar ni alikuwa kiongozi wetu ambaye alikuwa na matukufu mengi zaidi yetu, alikuwa na mazuri mengi zaidi na manzila, cheo zaidi yetu. Lakini huyo huyo Abu Bakar radhiallahu anhu ndiye ambaye alienda kumwacha na kumweka huru mtu ambaye alikuwa ni mtumwa, lakini baada ya kuwa amewekwa huru huyo mtu pia akaja kuwa na matukufu zaidi yetu na cheo, manzila, daraja zaidi yetu. Huyo ni Bilal bin Rabah. Ikhwati, ndugu zangu, huyu mtu ambaye anaitwa na Umar bin al-Khattab Sayyid ni mtu ambaye alikuwa adhimu, ndugu zangu, mkubwa, ni mwenye cheo na manzila na hadhi kubwa katika Uislamu. Kwa namna hiyo tunasema Bilal bin Rabah alikuwa na nafasi na sehemu katika dini ya Kiislamu, zipo inapata. Na katika hili tembea, nenda nchi zote takriban dunia nzima zaidi, Amerika, Rusia, Iraki, Suria, Turki, Iran, Sudan, Tunis, Algeria, nenda fi amaq Afriqiya, Asia, nenda mpaka mwisho wa Afrika, uliza man yakunu hadha Bilal bin Rabah, nani huyu Bilal bin Rabah? Watakwambia, watakujibu innahu muadhinu rasul, kwamba huyu alikuwa ni muadhini wa Mtume Muhammad sallama katika maisha yake. Na watakwambia innahu al-abdu alladhi kana sayyiduhu yu'adhibuhu bilhijarati liyaruddahu an dinihi fayaqul ahad ahad ahad. Watakwambia kwamba huyo Bilali ni alikuwa mtumwa mwanzo, alikuwa akiadhibiwa na mtawala wake, sayyidi wake, kiongozi wake, kwa adhabu tofauti tofauti, aina tofauti tofauti, mawe, akimwekea mawe, akimtembeza katika jua kali, akimpiga bakora, adhabu tofauti tofauti. Lakini pamoja na hivyo Bilal ibn Rabah alipata kuvumilia zile adhabu, akathibiti katika imani yake, huku akisema ahadun ahad, mmoja mmoja mmoja. Hawa ni watu ndugu zangu waliokuwa wameshiba imani, wameweka imani katika nyoyo zao, walikuwa wapo tayari kwa lolote kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahadun ahad, huyu ni Bilal bin Rabah. Hivyo historia yake huyu sahaba ni maarufu, inafahamika takriban dunia nzima. Kwa namna hiyo sisi hatutaweza kuzama sana katika kuzungumza historia yake, isipokuwa tutachukua baadhi ya mambo ya mifano ambayo tutaipiga kutoka kwa huyu Bilal bin Rabah, nasi tutapata kujifunza kutokana na mifano, tutapata kujifunza kutokana na mambo hayo aliyokuwa nayo Bilal bin Rabah. Jambo la kwanza, huyu sahaba Bilal bin Rabah radhiallahu anhu alikuwa akisifika, ndugu zangu, kwa huruma, rahim. Alikuwa na huruma sana kwa watu walikuwa wakimzunguka, kwa ndugu zake walikuwa wakimzunguka, kwa jamaa zake waliokuwa wanaishi naye huyu. Katika hilo utakuta katika sira kisa hichi kinaelezwa sana kwamba baada ya kuwa ameingia katika Uislamu, sasa akapata cheo cha kuwa ni muadhini wa Mtume sallam. Huyu bwana mmoja yeye akatoka na kumuonea khira sukhria, akimfanyia istihza, akimdharau Bilal bin Rabah kwamba kutokana na cheo chake alichokuwa nacho alikuwa ni mtumwa, lakini pia rangi yake na kadhalika. Huyu bwana akawa anamdharau Bilal bin Rabah. Ikaja amri kwamba yule bwana apate kuweka kitu chini ya ardhi na kisha Bilal bin Rabah apate kumkanyaga yule bwana. Lakini Bilal bin Rabah pamoja na hivyo, ndugu zangu, madha faala, kitu gani alifanya? Alisema wallahi sitathubutu Kukikanyaga kiungo ambacho kinatumika katika kumwabudu Mwenyezi Mungu, katika kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu. Sitasujudiwa, sitaweza kufanya. Huyu ni Bilal bin Rabah, ndugu zangu, tunajifunza kutoka kwake sifa hii ya huruma. Walillahi alhamd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu, mara ngapi yeye naye amekuwa ni mwenye kutusamehe, ni mwenye huruma juu yetu. Vipi mimi na nani mimi, nani wewe, nani yule, mpaka tusiwe na huruma kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Angalia katika aya nyingi utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu, katika Qur'an utakuta hivi, wallahu ghafurur rahim, rahim innahu ghafurur. Aya nyingi nyingi zinaonesha namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni mwenye huruma kwetu, mwenye huruma kwa waja wake. Sasa vipi mimi na wewe hatujifunzi kutokana na mambo haya tunayopata katika Qur'ani, kutokana na mambo tunayopata kupitia visa vya maswahaba, mfano wa huyu Bilal bin Rabah, irhamu man fil ardi yarhamkum, emu wahurumieni waja wa Allah, Mwenyezi Mungu Subhana naye atakuhurumieni ndugu zangu katika imani. Kwa hivyo hii ni sifa ya kwanza ambayo tunaipata kutoka kwa Bilal bin Rabah, na hili uone sasa umefika katika daraja hiyo kweli ya kuwa na huruma, utakuwa na mambo matatu. Jambo la kwanza ni pale ambapo utapoweza kuunganisha undugu kutokana na yule ambaye amekata undugu wake baina yako, akasema mimi sio ndugu yako, ukaunganisha undugu, ukamwambia wewe ni ndugu yako. Lakini la pili, pale ambapo utampa yule ambaye kakunyima. Tatu ni pale ambapo utamsamehe yule ambaye kakudhulumu. Ukiwa na wasifu hizi tatu, ukiweza kumiliki mambo haya matatu, basi umefika katika daraja ya huruma. Na hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa tuishi, ndugu zangu katika imani. Kwa hivyo ni lazima juu yetu, ni wajibu tufuatane na sifa hii ya huruma, tuwe sambamba na huruma, tuwahurumie ndugu zetu, tuwahurumie jamaa zetu, tuwahurumie wanaotuzunguka, na kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa anatuhurumia kutokana na mambo mengi tunamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku mchana, lakini pia hatutaki kumrejea na kumwomba msamaha, lakini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye huruma kwetu na kutuhurumia zaidi na zaidi. Ndugu zangu katika imani, huruma tunajifunza kutoka kwa sahaba huyu Bilal. Sifa ya pili, jambo la pili, huyu bwana alikuwa ni kariman mutawadha. Huyu Bilal bin Rabah ndugu zangu alikuwa ni mtu karimu, lakini pia alikuwa ni hana tabia ya kujipandisha pandisha, kujiona. Alikuwa ni mtu mwenye kujishusha, na katika hali kama hii anaenda siku moja, dhahaba yawman yakhtubu nafsi wa li akhihi zawjatain, anaenda siku moja kutafuta mchumba wake yeye na mwenzake aliyokuwa naye. Akasema faqala li abihima, akasema kwa wazazi wa wale wachumba wawili, ana Bilal, mimi ni Bilal, wa hadha akhi, ndugu abdani min alhabashi, sisi ni watumwa kutoka Habashi. Kunna dhalina fahadana Allah, sisi tulikuwa ni tumepotea, Mwenyezi Mungu akatuongoza. Wa kunna abdaini fa'ataqana Allah, tulikuwa pia ni watumwa wawili, Allah akatutoa katika utumwa. In tuzawijuna falhamdulillah, endapo tu mtatuwezesha katika hali kama hii, basi tutamshukuru Mwenyezi Mungu. Wa in tamnauna fallahu akbar, lakini pia endapo mtakataa kwamba msituwezeshe, tutamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia namna gani Bilal bin Rabah alikuwa hana tabia ya kujipandisha. Hapa inadhihiri namna gani alikuwa ni mwenye kujishusha na hakuwa na tabia ya kujipandisha, kujiona, pamoja na manzila aliyokuwa nayo kwamba kuwa mwadhini wa Mtume si kitu cha mchezo, kama ambavyo wengi walitamani hiyo sifa, hiyo kazi, hiyo shughuli, lakini haukuweza kuipata. Lakini Bilali kuipata kwake haikumfanya yeye kutokuwa na tawadhu, kwamba haikumfanya kutokujishusha labda na kujiona yeye ni kawaida na ni mtu wa kawaida na kusahau asili yake katika hali kama hiyo. Huyu ni Bilal bin Rabah. Huyu ni Bilal bin. Kwa hivyo katika hali kama hii, ndugu zangu, tunajifunza sifa hii ya kujishusha, kuto kujipandisha na Kujiona kwa watu kwa vitu mbalimbali pengine tulivyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu, vyeo na kadhalika, mali na kadhalika. Ndugu zangu katika imani, Bilal bin Rabah katika khilafa ya Umar bin Khattab, hapa ndipo sasa anakwenda kwa Abubakar, anamwambia katika khilafa ya Abubakar anakwenda kwa Abubakar anamwambia afdalu amali almu'min aljihad fi sabilillah. Anamwambia hivyo Abubakar, amali kazi iliyokuwa njema bora kwa muumini ni kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kufanya jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Abu Bakar anamwambia fama tashau ya Bilal, kitu gani unahitaji Bilal? Anasema Abu Bakar, anasema fama tashau ya Bilal, kitu gani unahitaji Bilal? Vipi unazungumza kauli hii? Anasema aradtu an urabita fi sabilillah hatta amut. Anamwambia nahitaji mimi niwe katika kumpigania na kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maisha yangu yote mpaka nife. Abubakar anamwambia fama yuadhin lana, nani tena atatoa adhana kwa ajili yetu? Bilal anamwambia muda huo wainahu tafidhan min dami, macho yanamlegelege yanatoka machozi. Inni la uadhin li ahadin ba'da rasulillah, sitadhini mimi kwa yoyote baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abubakar anamwambia bal ibqa waadhin lana ya Bilal, embaki basi Bilal uadhini kwa ajili yetu, uadhinie ili tupate kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bilal anamwambia in kunta ataqtani liakuna lak falyakun lak, ikiwa uliniacha uhuru mimi kutoka katika utumwa ili niwe nafanya unachokihitaji ya Allah, basi mimi nitakuwa radhi. Wa in kunta ataqtani lillah fadani wama ataqtani lah, ikiwa umeniacha umenitoa katika utumwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi niache nifanye hilo ninalolihitaji. Abubakar anamwambia bal ataktuka lillah ya Bilal, ya Bilal, mimi nimekutoa katika utumwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ibtigha mardatillah, ridha Allah, kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hapo ndo muarrikhun, watu wa tarehe wakhtalifiana, wakasema baadhi yao kwamba alisafiri Bilal bin Rabah ila Sham, akaenda Sham, ndipo huko akapigania dini ya Mwenyezi Mungu, akawa katika kuipigania imani ya Kiislamu mpaka mauti akamkuta katika khilafa hiyo tawala ya Abubakar. Wengine wakasema la, bali alisafiri baada ya khilafa ya Abubakar, kwamba alisafiri katika khilafa ya Umar bin Khattab. Muda huo ndipo akaelekea Sham na akabaki huko, akamalizia maisha yake huko katika kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata mwisho ndio Umar bin Khattab anatembelea Sham, muda huo anamwambia yuko wapi Bilali bwana? Yuko Bilali adhini leo. Bilali anakuja anapanda katika mimbar anaanza kuadhini, maswahaba yabkun, wanalia maswahaba wote walikuwa na mtume muda ule, wakati ule wanatoka machozi. Bilali naye anazidi kuadhini huku machozi yakimlegelege, machozi yakimtoka Bilali. Wanasema watu wa tarehe, maswahaba bakau kama lam yabku min qablu abada, au wanasema kwamba maswahaba walilia wakalio kilio kikubwa kama ambavyo hakikutokea kilio mfano katika maisha yao. Sasa huyo ni Bilal bin Rabah mwenzangu, maisha yake akawa ameyamaliza katika kuilingania, kuipigania imani ya Kiislamu, akajitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akafa katika hali hiyo ya kumpigania Mwenyezi Mungu Subhanahu, kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunajifunza mengi kupitia hapa, lakini makuu mawili ni haya ambayo tunazungumza, urahimu, lakini pia kujishusha na kutokujipandisha. Na sisi tuna wajibu sana ndugu zangu kujifunza kwa watu mfano wa hawa, na tuna haja kubwa kuwa tunasikiliza sana mambo ambayo yaliyokuwa pamoja na hawa mambo ambayo waliyafanya hawa maswahaba ridwanullahi alaihim.
Tunapaswa kuwa na kusoma, kujifunza mambo haya ambayo walikuwa wakipigia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasi akatuweka miongoni mwao katika siku hiyo ya mwisho, minan nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.